Habari ya muda na wasaa kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa, afya yako ni njema na murwa, lakini kama pia ina mushkeli kidogo, nimwombe Mwenyezi Mungu akujalie afya na kukurejesha tena katika shughuli zako za kila siku. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa tunapokutana wale watu ambao tunapata habari, burudani, lakini pia na matukio mbalimbali yanavyojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, kiwanda cha burudani kinazidi kupendeza, lakini pia matukio yanatokea kila uchao. Moja kati ya kapo ambazo zime make headline sana katika kipindi hiki cha msimu huu wa mwezi wa pili wa Valentines ni kapo mbili. Moja ikiwa ni ya tatu of course ya Zamaradi Mketema pamoja na mume wake, lakini pia Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, japo kuna ukakasi juu ya mahusiano yao, lakini pia mwingine ni Harmonize na Briana. Hawa ndo wako very open na wanaishi maisha yao kwa kiwango kikubwa sana. Sasa Harmonize na Briana bwana, wamefanya kitu fulani kikubwa sana. Kwanza Harmonize karudi gym na kaonyesha bonge moja la body ambalo yeah, ukiona lazima uhisi yes, this is the man bana. Fua kama fua, kama alivyojisemea Mheshimiwa Rais wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba kwa kifua kile cha Harmonize kweli ni tembo, mwamba katanuka, ni hatari. Sasa chest la Harmonize, body la Harmonize, muonekano wa Harmonize umempagawisha na kumdadisha kinoma noma mtoto wa kizungu, mtoto aitwaye mtoto aitwaye Briana, na kumpa homa Sara. Yaani huku Briana anafurahia, Sara anapata homa kupita kawaida. Wengi tunafahamu kwamba aliyekuwa mmiliki wa moyo wa Harmonize hapo awali alikuwa ni Sara. Yes, alikuwa ni Sara ambaye kwa namna moja ama nyingine yeye ndiye alikuwa mke. Kumradhi ndugu mpenzi mtazamaji, ulimi hauna mfupa. Yes, moja kati ya vitu ambavyo alivyokuwa akivimiliki ni moyo wa Harmonize. Yes, lakini aliona hawezi akavumilia, hawezi akakaa tena, akaondoka. Mwanadada Briana akaja na kuitumia nafasi vilivyo kabisa. Wow. Akadhihirisha kwamba yeye ndiye anaweza kuumiliki moyo wa Harmonize. Sasa mara baada ya picha hizo ambazo Harmonize amezipiga akiwa gym, mwanadada Briana ameweka wazi hisia zake na mapenzi yake juu ya Harmonize na kuzungumza dhahiri kwamba huu ndo mwili wa ndoto yake na ni sehemu ambayo yeye anajihisi fahari kuwa ni sehemu ambayo yeye anajiona ni sehemu sahihi kabisa. Lakini pia kwenye Insta story yake ameshare moja kati ya videos na picha akiwa Johannesburg, South Africa, lakini pia akapiga picha chini ya sanamu la Nelson Mandela Tata wa South Africa. Ni moja kati ya sanamu kubwa kabisa, lakini pia akaonyesha moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha yeye ni mwanadada ambaye amevutiwa na mwili wa Harmonize. Amezungumza wazi kwamba this is the body I wanted, lakini pia amezungumza kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao anapenda maisha halisi ya Harmonize, lakini pia kiuhalisia ni kwamba ameshazungumza wazi kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atamhakikishia ulinzi zaidi ya Harmonize Konde Boy Jeshi himself. Ameweka wazi kwamba anajihisi salama na anajihisi katika ulinzi mkubwa kabisa akiwa na Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo vimeleta mtafaruku sana kwamba ina maana hakuna mtu yeyote ambaye atamfanya Briana basi ateteleke pindi anapokuwa na Harmonize. Na hii inakuja siku chache kabisa ambazo Harmonize pia ameonyesha furaha ya kuwa na Briana, lakini ni kapo ambayo watu wengi wanasema ni kama mbele, hawana mbwembwe za ajabu. Harmonize mwenyewe amesema you wanna chill with the big boys, basi akaonyesha body structure lake lilivyo kwa sasa, bonge moja la mwili, kijana mbavu mbavu kweli. Moja kati ya picha ambazo zimekuwa na mvuto sana, na hii ni kuelekea Afro East Carnival. Na moja kati ya vitu ambavyo Ameonyesha ni picha pia ambayo amerecord, amepiga akiwa club katika casino huko South Africa, na ni picha nyingi of course. Moja kati ya comments ambazo zimekuja kuvutia tena ni ya Brianna ambaye amesema looks like you are working out hard in the gym, akizungumzia body structure inavyoonekana kwamba unaonekana dhahiri kwamba hii ni fire na ni kwa namna gani unafanya kazi kubwa sana ukiwa gym. Kumekuwa na reply nyingi sana kwenye comments ya Brianna, inaonyesha ni kwa namna gani watu wanafurahia uwezo wao. Vitu vingi sana vimekuwa vikifanyika, lakini pia Harmonize ameongeza tattoo mpya katika uso wake, kaweka stars katika sura yake. Ni moja kati ya tattoo mpya kwa Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize kabla ya Afro East Carnival tayari tarehe 26 mwezi huu anaenda kukiwasha tena pale Mwanza, ambako kutakuwa na show moja kali kabisa ikiwa ni njia ya kuelekea Afro East Carnival ambayo itafanyika tarehe 5 mwezi wa 3. Ni moja kati ya kitu ambacho kinasubiriwa na watu wengi sana, kwa sababu listi iliyotolewa si ya kitoto. Kumekuwa na listi kubwa sana, listi ya wasanii wengi sana, na imekuwa ni listi ambayo kiuhalisia si ya kawaida, na ni dhahiri kwamba hatujawahi kuona listi kubwa kama hii, na hii ni ya kwanza tu ikiwa na wasanii zaidi ya 35. Ni listi kubwa sana, na nakwambia hii ni just a first list. Ya pili na ya tatu itatoka management yake ikimaliza. Kuna Harmonize mwenyewe, kuna Eddie Kenzo, Mario, Young Scares kutoka Nigeria, Otile Brown Kenya, Diana Nyange, Ibra Sati B, John Frog, Big Fizzo, Fik Fameica, Angela, Bruce Melodies, Amber Lulu, Ben Paul, Mabantu, Kili, Sarafina, kuna Lord Music, Mzee wa Bwax, Awilo Longomba, Baddest 47, Kayumba, Maarifa, Barnaba Classic, Dulla Makabila, Moni the Central Zone, AT, Sholo Mwamba, Kinara MC, Chidi Stamina, Kusa, MC Bala, watu kibao wameorozeshwa kwenye listi hiyo. So ni moja kati ya show kubwa ambazo tunazitarajia, lakini pia ni sehemu ambazo tunahitaji kutoa pongezi kubwa sana kwa msanii kama Harmonize kuja na uthubutu, lakini pia kuja na show ama tamasha kubwa sana ambalo litagusa karibia hisia za watu wengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo wengi tunatarajia kuona ni surprise zitakazojitokeza katika jukwaa, japo ilijitokeza contradiction kidogo kwa baadhi ya wasanii, hususan ni wasanii wawili Juma Jux pamoja na Darasa CMG, ambao walionekana kutofurahishwa na kile kilichofanyika katika posters, kwamba ilipandishwa bila kuwa na mawasiliano mazuri na management zote mbili. Lakini jambo hilo bwana Harmonize aliliweka wazi kwamba saizi management yake inafanya kazi kwa ukaribu zaidi na management nyingine ili lisije likajitokeza jambo lingine la tofauti kama lilivyojitokeza kwa hizi mbili. So nini maoni yako juu ya kapo hili? Brianna anasema anajiona salama kabisa akiwa katika mwili wa Harmonize, akiwa karibu na Harmonize, na amesema huu ndo mwili halisi ambao mwanaume anatakiwa kuwa nao. Kwa kajisifia ama amesifia mwili wa Harmonize na kusema ni sehemu yake sahihi. Je, umeshawahi kumsifia kwa lipi mpenzi wako? Tuachie comment hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Asante na kwa heri kwa muda. Usisahau kusubscribe na kutana on notification ya hapo Hatua TV, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo na kuacha comment yako, maana Hatua TV with you everywhere.